Guys, hello everyone. It's morning here in my village, and this is Evatza, Eva by my name, but with you are in my channel known as Evatza. And here we go, guys. Today I have an adventure to the gardens, as people here do gardening, planting tomatoes, other vegetables and something like that. Before we go far, for those who are here, who was here and still here, thank you and thank you. Also, welcome again, guys. Your presence means the whole world to me. But for those who are new here, don't pass the video without hitting that subscribe button. For real, I love you and I really care about your presence. This time I have to move through all the way to the gardens. I'm gonna just see such a asubuhi madam nzuri. I'm gonna just look for the gardening activities, and yeah, I wanna learn how do people do their gardening and maybe plant what they plant until they just harvest it, and how they tackle with the challenges like insects they meet. As we know that most of crops they got distracted by some insects, and yeah, maybe the issue of soil, about those nutrients, are they available in adequate amount? Yeah, that's what I'm gonna learn today on those gardens. And of course, that's not a deal. Let's walk together through the way to the gardens. Remember, I am in Nkoe village, moving from my gardens there in Dodoma and shifted to Ruangwa district in the village known as Mkoe. Here I go, just like you can see my outfit of today. I just we are in such a way and take an umbrella, that's boy. Yeah, and take an umbrella with me, just like you can see. This one here is just for, you can see it is sunny outside here. It's just like, yeah, but the weather can change over suddenly, guys. Anytime weather change. That's why when you are just doing an outdoor activities, you have to take precautions, because as it starts to rain, it never stops. Just like if it starts now this morning, it's gonna rain till yeah, evening time. So you have to put yourself in precautions, just like you'll never face a big challenge when weather change along the way. Yeah, look at my outfits, guys. I just wear such kind of things, just like I'm going to the gardens, stepping into muds, because on those previous days the rain was heavy, and what I hope is just like there is mud, a lot of mud in the gardens. And where I am heading today is in the tomato gardens. Guys, I'm just hearing some sounds in the shrubs there, so I a little bit I afraid, because you can see the shrubs are full here as they get nourished by rainwater. That's why you can see they look greenish in color, but the shrubs is very heavy, just like a foresty kind of thing. So sometimes in the night time it's dangerous for maybe to pass around here alone.
You have to take some precautions. Yeah, let's walk together, guys. Let's walk together. Let's go together. Wow. Oh my God. I woke up early in the morning. I thank God for just making me alive again and again. And now I'm just enjoying the natural sounds of insects here, birds. Yeah, I'm just enjoying the nature. You can hear there is bird sound, insects, see, just like they are happy for being in a beautiful environment, for their presence. Yeah, that's what I believe. And everything is good here, from plants to animals. Everything is enjoying life. You can see the nature of this way here. It's just like it has some plateau form, plateau kind of things. So when you come with the motorbike, it's sometimes it's become difficult for those who are not experienced with this kind of setting to just climb, to just pass over there. Some of them, they face some deficit. Guys, look at the birds. I really like nature. And imagine, guys, I'm just doing the videos in this little village, but I really like maybe traveling around the world, seeing more marvelous things. But for now, I have to start with a little, maybe if God wishes, and with your support, I'm gonna do big things, because your presence, I can repeat that your presence means the whole world to me. Yeah, when I told you it's the village, I mean it. Look at that house there. This is the mosque. Mosque, guys. Yeah, this is the mosque where Muslims worship. I can tell you, this is the village. As most of settings, most of house looks as okay, I can say they indicate us that this is a village. And house built here, most of them, the bricks were used just like they use soily bricks. You can see that one there it's just plastered with the cement, but when you remove the cement, you're gonna find bricks. So I can say soily bricks. Yeah, that is. There is variety of crops over here, but today I decided just to take my tour to the gardens. First of all, just to show you how people in this village are responsible of just making their family happy. Yeah, just like providing their family, because from the gardens they say they sell maybe tomatoes, and yeah, they sell tomatoes. Maybe you can find pepper or okra. Yeah, and from there they got some money just to feed their family. Stay tuned with Evatza. I can say again and again, don't forget to subscribe if you are new here. Like, share, and leave a comment in the comment section. Tell me your opinion. What do you think about life? What do you think about living in the village and still enjoy life? And what do you think the thing which will bring you happy? Just like you are happy, you have peace, yeah, things like that.
Guys, it is too sunny. That's why you can see I decided just to light up an umbrella. Yeah, to use an umbrella so that I can be safe, just like be away from sunlight. And you can see I wear, I can say, a piece of cloth in my head, just like I'm going in the garden to keep my hair safe. I have to do that to look serious what I'm going to do. I'm not going even not only to survey, but also to get involved with the activities over there. Yeah, guys, stay tuned with Eva TZA. This is me, and you're gonna enjoy variety of things over here. Just like you can see lots of garden. I don't know if you can see it well. Maybe if I come closer to the gardens, I'm gonna just choose one. I'm gonna choose one. Let's go together, guys. Interaction in the village. I have to make new friends, neighbors, yeah, things like that. And that thing isn't easy, ma, because most of time you get some when I'm just doing the video, sometimes you meet some people, they don't want to be seen in front of the camera. Yeah, so that's the big challenge with the vlogs. We face a little bit challenge, but anyway, we never quit. Wow, look at the how beautiful the environment is. I really like that thing. Yeah. Meet my someone I'm gonna share with. I'm gonna just learn from him. This one here. Habari baba? Ni nzuri. Ni nzuri.
Eh, siku nyingi.
Ehe. Ni nzuri sana.
Eh, tunatoa.
Of course natamani kupata video ya kwenye bustani pia kwenye unapofanya shughuli zako, labda kuvuna, na mimi labda nakuwa nakusaidia kuvuna. Kwa naonekana kwenye video na mimi navuna. Pia kingine unifundishe, yani kama hivyo niambie labda hizi bustani mnazitengenezaje, mnaanzaje zile dawa dawa, vitu kama hivyo.
Ngoja, yupo mwenzangu hapo, ngoja anakuja.
Okay.
Atakuelekeza vizuri.
Sawa sawa.
Kabobea sana shughuli hizi.
Ndo kabobea. Yuko serious? Guys, I'm gonna learn over here. Bustani ndo ile pale. Yeah, from that garden there, we're gonna enter there and just learn a little bit kind of things concerning gardening. Shikamoo.
Jambo, habari yako?
Sijambo. Ni nzuri, namshukuru Mungu, sijui upande wenu.
Sisi hatujambo, nashukuru.
Jambo la heri. Nimekuja kujifunza bustani pia kufanya baadhi ya shughuli na ninyi. Kujifunza ni kama kujua labda mnavyotengeneza hadi zinanyooka hivi, labda zinasimama vile, na pia mnazianzishaje kutoka kwenye ile miche yake, na ni changamoto gani unakuta mtu unakumbana nazo mpaka nyanya inakuja kuwa imara kama hivi. Ndio nilitaka kujifunza leo, ambako tutakuwepo bustanini huko, kama kuna watu mnawachumia na mimi nitashiriki kuchuma nyanya.
Ashamaliza kuchuma.
Ashamaliza?
Bado.
Bado.
Anasema tumalizie tu.
Tumalizie.
Sasa kwa hiyo bado kwa tenga moja haifiki, sema tumalizie tu. Sasa nilimwambia kwamba mjomba, jitahidi kwamba uwe na tenga kubwa, sababu kama hivi unachuma afu inabaki na kwa aje.
Kwa ndio hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi nimeona basi tuendelee kuchuma. Sasa huyu alikuwa anafikiri kama anakuja kununua. Ndio maana nikamuelewa kwanza bwana, labda anataka kununua nyanya.
Cha msingi
Kumbe huyu ametaka kuja kuelewa jinsi gani tunafanya. Basi karibu.
Asante. Pia nitachukua hata za 2000 za kupika nyumbani.
Haina shida.
Guys, you can see we are heading to the gardens and I've already got my host over here. As I told you, I'm gonna learn variety of things over here. And yeah, this is tomato garden. You can see it well. It is well structured, guys. I really like it, and that's why I said, why not? I'm just living in the village where I can see variety of things like this, and why not to learn? Habari.
Safi kabisa.
Salama.
Sasa mimi inabidi niende.
Hizi.
Inabidi niende kwa nyumbani kwa sababu tenga si dogo.
Kachukua tenga.
Kwa tunamsubiri anaporudi ndo tutachuma tena.
Hapo hapo tusio mbali nyumba hiyo.
Ah, okay. Guys, I hope you're gonna enjoy today. It's a little bit kind of, I can say, amazing kind of thing. It's just a shocking. It shocked my heart, just like how they are arranged, the guys. You can see I'm in Koe village. I'm just living, and you can find that I don't know how things like this one here works. And just because I'm inside in the gardens, I have to be serious. Then I have to be just like serious a little bit. Namba shikie. Yeah, I have to close this, guys, so that I can just like nifanye shughuli za shamba. Closing it very fast. I take this just like a precaution because here anytime it can rain. Wow. Let me put around here. Kama umeganda. Okay guys, I'll be with the hostie, the garden owners. I'm with the garden owners around here, but most of the time when the sun is too hot, my camera failed to record. But today I can just try to do as fast so that everything gonna be all right. Sema hi.
Hai.
Waambie tunachoenda kukifanya leo.
Nasemaje?
Waambie tunachoenda kukifanya leo hapa bustanini.
Hapa tunachokifanya leo ni kuchuma nyanya
Na kujifunza.
na kujifunza jinsi ya kulima kuanzia kwenye kitalu hadi mpaka nyanya zinafika hivi.
Okay, guys, my viewers, as you heard that the garden owners, we're gonna take the tomatoes just like to sell, and then we're gonna learn. I'm the learner and they are my teachers. Ninyi ni walimu wangu. They're gonna teach me, and this is the main teacher and this is the, you can say, assistant teacher. Huyu ni mwalimu wangu ambaye ndo kiongozi, huyu atakuwa msaidizi wa mwalimu, watanifunza leo. Yeah, and I'm gonna learn. Waambie kitu. Waambie kitu watazamaji wangu.
Niwaambie kuhusu
Tunachoenda kukifanya leo.
kuchuma nyanya. Unachuma nyanya na wewe unajifunza kuchuma nyanya.
Yes. Wow. Guys, as you heard, just like they're gonna teach me how to take the tomatoes out of the trees and just like how to prepare the gardens, which looks like this. Yeah, stay tuned. We're gonna start the activity right now. So guys, I take the bucket with me so that the activity of just taking tomatoes from the trees gonna start. I'm gonna do it with my the nipitie njia hiyo.
Hapa
The garden owner. Hakikisha tunaonekana, tunachoma tu njia hizo. Naonekana vizuri. Ungeshuka. Sawa. Guys, just like you can see, what we are doing here is just removing those tomatoes which are ready, just like ripen one, into the buckets for sale. This is for sale, guys. Is that? Wow, first line over. Ili tuonekane vizuri. Usikae mbali.
Sana. Haya. Guys, just like you can see here, I'm just wow. This activity of today is so amazing. I really like it, guys. Hii tunatoa eh? Okay. I'm just enjoying. I was waiting for this day, guys. I was waiting for this. Wow, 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 wow. Okay. Let's go on the another line. Okay. Gardening is gardening. Enjoying the activity here. But after this activity here, I'm gonna learn how to prepare a good garden like this. I know, I know, I will know. Wow. That is attracting kind of thing. They look nice. I think the preparation is a little bit difficult, but God is good. The bucket is full. Yeah, guys, the bucket is full, as you can see. We're gonna take it to the customer. Tunaenda kumpatia mteja kwenye tenga. Tupite njia hii hii. Wow. Enda kuweka kule au paka alitoe?
Bado haijajaa vizuri.
Bado
Haijajaa.
Okay.
Haijajaa vizuri.
Kumbe kuna masharti mpaka ijae
Jazia kwanza.
Eh.
vizuri. Tunauza kwa ndoo kumbe.
Merhaba.
Guys, we're gonna make it full. This is the customer, guys. He take from the garden and sell it to the market. Hizi ni dawa?
Ya dawa.
Okay. Guys, after this activity, I'm gonna sit with the garden owners. They're gonna teach me the process from the small or young plant till to this level. I hope you're gonna gain something. Even from your countryside, you can make something beautiful like this. I'm gonna take the bucket because I enjoy the activity. I have to take even more. Kwa hiyo hii tenga linachukua ngapi?
Sado tano.
Sado tano.
Inaenda hiyo chini. Itaka kudondoka.
Nini? Ah, hichi nini?
Baskeli.
Baiskeli. Itapata moto hiyo. Je, nikupe mwamvuli?
Na kweli ina moto.
Oh, ready, my bucket is empty. I'm gonna take other one. Sogea karibu. Over, over, over. Let's go to the another line.
Yeah, just taking tomatoes line wise.
Mimi
Ngailo ya kwenye budi. Nini? Ana ngailo ya picha.
anataka kuelewa jinsi gani tunalima nyanya,
Yeah.
wanachumaje, wanalimaje,
Kwa hiyo hizi zinakuwa kwa muda tofauti tofauti.
yaani kwamba nilichokafanya nilianza kupanda kule, afu ule mche ikawa yaani kwamba umebaki upo mdogo mdogo, nikausubiri. Wakati nasubiri kule tayari nimeshasimamia huku ndo kwa mwisho kupanda.
Oh. Okay, na hivi ambavyo unavuna zingine zimeiva, zingine hazijaiva. Kwa hiyo inachukua muda gani? Yaani kutoka umeanza kuvuna mpaka zije zikate,
Muda tangia nivune mpaka
zije ziache, yani ziwe zimezeeka.
Inakuwa miezi 3.
miezi 3, siku 90.
Kwa hiyo unavuna miezi 3 mfululizo.
Yaani siku 75, siku ya 75 ndo unaanza kuchuma.
Kuchuma, yani kutoka ioteshwe.
Kutoka kwenye kwa siku ya 75 ndo unaanza kuchuma. Kwa hiyo inategemea na mbegu yako, sababu kuna mbegu nyingine ya muda mfupi, mbegu nyingine ni ya muda mrefu kama hii.
Kwa hiyo ya muda mrefu ambayo inachukua siku 75 tangu ioteshwe
Hii ya muda mrefu. Yaani kuchuma sasa, uchumaji ule unachelewa nao, unachukua muda mrefu, hazifi mapema maana yake.
ndio unaanza kuchuma. Okay, kwa muda nani makadirio
Makadirio yani ni siku 120.
siku 120. Okay, siku 120, 120, miezi 4.
Miezi 4.
Okay guys, I gained something here before we continue. It's just like I learned something here. According to the garden owner, he told me that these tomatoes differ according to the seeds.
Kwa hiyo hizo mbili
There is a long-term seeds and short-term seeds, but this one here is the long-term seeds in which it took 75 days for it to become like this, guys.
na siku na
For it to become ready for just picking up from the garden.
hii saba mbili.
So what I learned here is just like after starting to take it from the trees, it takes about 1 to 0, 120 days.
Sasa kuna hizo elfu mbili, kuna wewe utakula unauza pia. Hapo ndio moja hapa tujakalasi tu kwa hizo hapo za elfu mbili au mwenyekiti chakula. Kwa hapo na mbili.
The process of just harvesting is just continuing.
Sasa hapa tenga moja na saba mbili basi huyu bwana huyu kesho sikukuu amenunua nyama anataka kula pilau.
So what I gain here, something nice, is just like you gonna harvest it for long period of time. Just like you can see, we just take out this one.
Na huyu mwenyewe huyu anani anataka 2,000.
It's already ripe, but there is this one which is still small. So according to the garden owner, it's just like we when it started, when it is ready, we use almost 1 to 0, 120 days while the process of harvesting is still continuing. So this, I can say, this is a very beneficial kind of gardening. This tomato gardening is just a very beneficial kind of thing, because you harvest and you harvest and you harvest and you harvest. 1 to 0 days, almost 4 months. Stay tuned with me. You're gonna learn a lot of things, and I'm gonna want to know how about those short-term seeds. This is the long-term seed. Let's continue to harvest it. Then I'm gonna ask the same question to the garden owner, as they don't know how, they don't know English, but they don't know, they know only Swahili. That's why I have to translate it to you. Let's go together, guys. Kindoo changu kiko wapi?
Hicho
Tunaendelea kuvuna.
Kuna huo.
Okay. Wewe weka hapo. Njoo karibu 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 kabisa.
sawa.
Yeah.
Jombo seni.
Hii tayari.
Wewe nikuache kwanza.
Umempa kio.
Yaani kuna zinazokuwa zinaenda kwenye njano na kuwa zimekomaa.
Jamaa mimi nakuacheni.
Haya, poa.
Ishaja au ndo hizo zilizokuwa zimebaki? Asante kwa kuja. Karibu tena.
Manunuzi yanategemeana na mteja, anaweza kuwa anahitaji ndoo mbili.
Oh.
Ndio hivyo.
Guys, the customer went see,
Inakuja.
yeah, he is just leaving after getting what he needs. Okay guys, what you see here is just like a meeting. We final took the tomatoes from their trees, and now is the learning class. Yeah, with my two teachers, one in the left side and another one in the right side. Now I'm gonna ask some questions and I'm gonna translate it to you because they're gonna use Swahili language and I will translate it to English language so that you can understand. All of you from around the world, you can know what we are talking about here and what are the strategies to make a good garden of tomato. Today I started with tomatoes. I'm gonna learn different kind of gardening, and I will share with you as time goes. Stay tuned, guys. Okay, sasa naenda kuuliza maswali nikiwa na walimu wangu, mmoja upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia. Sio walimu tu bali wa tunasema wazoefu wa bustani. Niulize, nianze kuuliza, yani naona bustani inapendeza sana. Unaweza kuwaonyesha bustani zilivyokaa katika miraba mizuri? Yeah, onyesha kuanzia chini huko.
Chini.
Yeah, guys, you can see the garden is well prepared and arranged. It's too straight, guys. So now I wanted to know, how do they prepare that kind of thing in a such a manner that they are in a separate form and they are in a straight form. Back to us. Rudisha huko. Okay, mnieleze sasa inakuwaje mpaka hizi zinakuwa katika straight, yani zinakuwa wima hivi, zinakuwa zimenyooka vizuri nyanya zetu.
Kwanza tunaanza kufanyia kwanza, yaani tukishamwaga mbegu kwenye kitalu, tukishamwaga mbegu ikishaanza kuota, tunaanza kufanya usafi wa shamba.
Ndio.
Tulifanyia usafi, tunaanza kukatua hizi tuta, unaona, baada
Kwa hiyo kwanza tunazitengeneza mbegu katika kitalu tofauti na hapa bustanini.
tofauti na hapo bustanini.
Okay guys, according to the teacher is that first of all they buy the seeds, then after that they put it in a separate area apart from the garden area, just like a portion, and they just pour them there and just wait for them to germinate, just to do germination and get into a young plants. Then after there, they started to prepare this kind of which kind is it? This kind of vitalu. They call it vitalu or matuta. Just like you can see here, they prepare what you can see. This is matuta or vitalu. I don't know. It's just like bumps in the road. After just seed germinates, they gonna prepare this kind of things in the garden area. I hope you see how well they are. They are straight. They are very attractive. Yeah. Now I wanted to learn so that even I can do mine a little bit where I'm living. Okay, let's continue, guys. I was just showing you what we are talking about here. Tena, yes, hapo. After hapo
Nafika hapo kwenye kitalu, kitalu kitakaa muda wa siku 21 hadi 28.
kitalu chenye mbegu.
Ndo chenye mbegu ndo unang'oa, wakati umeshaandaa tuta huko, ndo unapanda siku ya 21, 22, 23 mpaka 28, ndo
Okay, guys, this is the I forgot that this is the contour farming kind of thing. That's just like you make this. I do remember it's contour farming. He told me as they prepare the seeds outside the garden, after 21, siku 21 mpaka 28, after 21 to 28 days, they while in the garden they just prepare, they already prepared the contours.
28.
They just take the young plants, tomato plants inside the garden.
In the 28th day, between those days. Yeah. Baada hapo.
Kwa hiyo baada ya hapo tunaandaa tuta ndio tunapanda. Tukishapanda siku ya 12 au 14, yaani baada ya wiki 2 ndio unaanza kutia mbolea kwenye nani. Mbolea.
Okay.
Urea ndio mbolea ya kwanza kutia humu ni urea.
Urea. Inaitwa urea.
Urea unatia mara moja tu. Zinazofuata zingine zote ni kani au nani NPK.
NDP. Okay, guys. What I heard, what he is talking about here is just like after shifting the seeds, I can say seedlings. You know what? After seed germinating into seed, into young plant, the process of germination is form something known as seedling. The seedlings are then taken into these contours. So we count the days. After 14 days, siku 14, si ndivyo? After 14 days, they just started to put urea, I can say fertilizers. They put fertilizers for the betterment of their seedlings. And these fertilizers is urea, CAN and NDP. Between those, you say, umesema baada ya urea?
Yaani baada ya urea kani au
Kan.
Au NDP.
NDP.
Yeah. After urea, they what another kind of fertilizer which follows is NDP or CAN. For I can say it's just for the nutrient circulation of the plant so that they can grow well in a good manner.
Bado safi
Baada ya hapo,
bustani.
Baada ya hapo tukishatia mbolea ndio tunachukua hizi nyasi. Hizi unaona nyasi.
Ndio ndio wanasema kwa jamaa kwa kutoka nyanya.
show them.
Hizi nyasi ndio tunafunika.
Kwa jamaa kwa tenga moja nyanya.
Tunafunika nyasi kwa ajili ya mbolea ile.
Hapo.
Yaani unyevu usipotee potee.
Guys, what you see is showing there. Endelea kuonyesha.
Unyevu usipotee potee.
Okay. After fertilizing the seedlings, what step follows is the addition of this. What you can see here is this dry grasses here, guys. This one. Why? According to the garden owner, he told me they add this one so that to preserve the moisture, so that the moisture will not lost it, and to help the just those young plants to grow in a presence of moisture, or you can say in another way, water kind of thing, so it can stay moist in the processes, guys.
Kwa baada ya hapo ikishafika mwezi mmoja ndo unaanza kushika mianzi, kuweka mianzi. Mianzi si unaona?
Okay, show them.
Unaanza huu mwanzi wakati, alafu unakuja kufunga hii ya huu mwanzi. Huu mwanzi ukishafunga ndio ile nyanya
Sogeza, msogezee karibu zaidi.
imeshafika mwezi mmoja ndio unaanza kuifunga kila nyanya kama hivi.
Yes.
Kila nyanya unaifunga ili isilale chini, ili iendelee tu juu.
Okay.
Ikishafika juu ndio unaweka hivi mianzi ya pembeni na unafunga hii mianzi ili nyanya kuipokea nyanya ili isi nani
Kwa hiyo tunaanza na mianzi ya kati baada ya mwezi mmoja.
ya kati baada ya mwezi mmoja. Unaona? Ukishamaliza hapo ndio unakuja hii mianzi ya pembeni na kufunga hii.
Sogea kwa
Hapo.
irudishe.
Hivi.
Baada ya huu mwanzi wa kati ndio unakuja hii ya pembeni. Hii ya pembeni ndio inapokea hii nyanya kuja hapa ili matawi yake yasianguke.
Matawi yake yasianguke. Okay.
Kwa hiyo ndio unavyotia mbolea nyanya nazo tu kwenda juu, ndio unakuja kuipokea tena na mwanzi mwingine.
Tunaenda mbele.
Tena unakuja tena kuipokea na mwanzi mwingine mpaka mwisho.
Okay. Sawa sawa. So guys, I'm gonna translate. You can see this is the kind of trees here in Tanzania. They are known as mianzi. So after 1 month, According to the garden owner, you are supposed to put this straight one here. I think it is vertical. This vertical one here in between the tomatoes, and this one which is horizontal, so that you can tie together this tomato stems so that they can grow straight. Yeah, guys, so at the same month, after they elongate a little bit, they gonna add this sidewise a kind of piece of a tree known as mianzi here. It's in a group of shrubs. I don't know. You can tell me from the comment section. So why this here is going to be added with this sidewise piece of sticks is just because they're gonna help these tomato branches to not fall just like this. They're gonna fall just like this, guys. So to prevent they are falling, they're gonna be tied. They're gonna be prevented from falling using this sideways, you can say sideways sticks. So that is how I gained it until now. This is from monthly, a tomato which has monthly and some days. That is how they're gonna be, I can say, how they gonna, the care is gonna be taken. Just like, and according to the garden owner, he told me that this will help, according to the what will help them to elongate very fast is just because of the fertilizers added at the first time when the process of gardening was started. So stay tuned, let's continue to learn with my expertise here. They're gonna explain more. After, baada ya muda huo wa mwezi mmoja
Baada ya mwezi mmoja ndio unaanza kufunga hii mianzi ya pembeni. Unaona? Kaza kufunga mianzi ya pembeni na hii ili tawi hizi zisianguke.
hii isianguke.
Alafu ukija kupiga reli ya pili ndo kuna kitu wanaita wiring, yani kila tawi unalifunga ili isishuke chini, kila tawi unalifunga, kila tawi unafunga reli ya pili ili nyanya kwa sababu ikizaa usipofunga kamba inashuka chini, inaelemewa uzito.
This one. Okay. Inaelemewa.
Sasa ukifunga kamba humu
Kama hivi tunaona tujafunga kamba.
Okay.
kama hivyo, unaona si mfano.
Okay, guys, it's just like you can see this is the continuation kind of thing. You can see why is just because as they bear fruits, they gonna fall down if not tied into this sidewise sticks. You can see a good example is here. They just tie one time. They failed to tie in another time. That's why you can see the tomato branches fall down because they become overwhelmed with these fruits. That's why you can see they fall. But if they remember to tie the another stick here, they're gonna stand like this. But because they lack the sideways another stick, that's why they fall. We are continuing to gain some ideas here. What's next after there?
Baada ya hapo ndo ikishafika kwanza tu hii nyanya ikishafika siku ya wiki ya pili ndo naanza kupuliza dawa za wadudu
Sogea.
na dawa za unga.
Ikishafika
Wiki mbili.
baada ya mwezi huo
Baada ya kupanda ikishafika wiki mbili ndo naanza kupuliza hizi nyanya.
wiki mbili.
Na dawa ndo zile.
Unapuliza, ukipuliza leo unakaa muda wa wiki moja unapuliza tena. Lakini baada ya wiki unapuliza mara moja, baada ya wiki unapuliza mara moja. Na zile dawa zinakuwa mchanganyiko. Unachanganya kwenye tumba lile la kupuliza lile. Kuna dawa ya wadudu, kuna dawa ya unga ya kunani maua yasiharibike, ndio unapulizia pale.
Okay, twende tukaonyeshe. Hii hapa.
Hiyo kwa ajili ya kulinda maua.
This one is the can say Farmer Zeb. This is can say is just like medicine for the plants.
And this is for protecting the flowers so that they cannot drop down. Ili yasidondoke, si ndivyo? Yeah, this one here. It's called the Pharmazeb. Yeah. And another one.
Hii kwa ajili ya wadudu.
This one is for insects, to prevent insects from just destructing the tomato tree.
Hii booster
This one is booster. Eh?
mbolea ya maji ile.
This is the liquid fertilizer, guys.
Ya majani.
This is the liquid fertilizer
Ni mbolea ya kukuza majani.
ya kukuza majani ya mmea wa nyanya. This is for just nourishing the tomato plants, yeah, leaves, so that they can look healthier and healthier, guys. So we have three kind of I can call them medicines for plants. I don't know if I am right, but if I'm wrong, you can correct me from the comment section. I can term them as a medicine for the plants. We have this one here. This is a powdery one, and this one is the liquid one, but this one is the fertilizer, liquid fertilizer, just for nourishing the plants, tomato leaves. But this one is for killing insects, and this one they said is for protecting the leaves from dropping down. Baada ya hapo hili tuirudishe hapa.
Hizi ndio dawa ambazo unapuliza mpaka unavuna, mpaka unahakikisha zinaisha nyanya, ndio dawa zake ndio hizo.
Na kwa hiyo mpaka sasa hivi bado zinahitaji dawa katika stage zilizopo.
Dawa bado zinahitaji, yaani kama hivi tumechuma hivi, inatakiwa tupulize tena dawa kila wiki, yaani mpaka nyanya inaisha.
Ndio, lazima endelee kupulizwa dawa.
Na kuweka mbolea ya mwisho.
Na kuweka mbolea ya mwisho bado hiyo.
Sasa tumeweka mbolea
Bado mbolea
Na mbolea ya mwisho
mara tatu.
hizi unapiga mara 4.
ni ipi? Okay. 4 times.
Baada ya siku 18 unaweka mbolea, 18 unaweka mbolea, 18 unaweka mbolea.
Unaweka. So guys, according to the owner here, he told me that these tomatoes need serious care. In every 14 days, you have to put the fertilizer for just making them grow up and just produce something real. Just like you can see guys, tomatoes are healthier here. Or you can see from where this one here we harvested, you can see they are too healthier. They are too healthier, guys, in such a way that they got care in every 14 days. That's why they still survived. You can see they are still healthy, while others are still harvested, others are still growing, are small, even flowers are still there. That is. Kitu chingine kakae kwa kule juu
Chingine hapo ndo basi hapo.
ndo nakuwa nimefika mwisho.
Mbolea natia mara 4 na hizi dawa unapuliza hadi kisha kwa nyanya. Dawa hizo hizo.
Na vipi kuhusu hiyo nini? Nimesema mbegu za muda mrefu na mbegu za muda mfupi.
Kuna mbegu za muda mrefu na kuna mbegu za muda mfupi. Mbegu za muda mrefu ndio hii. Hii inaitwa dhahabu.
Dhahabu. Dhahabu, dhahabu.
Dhahabu. Kuna aina nyingi tu za mbegu, zipo kama aina kama 10, tena hata 10 kidogo eh. Kuna za muda mfupi, kuna mbegu inaitwa kaseke. Yaani hiyo ndio ya muda mfupi. Inachelewa kuisha, ukichuma mara 3 tu mara 4 imeisha.
Imeisha, ndo hasara yake. Kwa hiyo inawahi kutoa matunda
Inaweza kutoa matunda na
na unawahi kumaliza kuchuma.
kumaliza kuchuma. Hiyo ndio inaitwa kaseke.
Okay. Kaseke.
Na lakini nayo kama ndio kuna ugumu wa nani wa biashara ngumu, ndio hiyo nani kaseke hawaipendi.
Wow. Watu hawaipendi kununua.
Wateja
Kwa nini labda?
wanapenda hii, yaani ile inakuwa ni nyepesi sana, yaani haichelewi kuoza.
Okay. Sawa sawa.
Kwa inakuwa ni laini, ganda laini.
Guys, I got to know something here. In these tomato seeds, there is long-term seeds and short-term seeds. The Great difference between these seeds is that when you use a long-term seed, you're gonna use a long time to harvest it. I mean, from planting it till the fruit production, it take a little bit long time. As you started to harvest, you will harvest long time. According to this owner here, he told me that you're gonna take almost 4 months. I mean 1 to 0 days. But when you use short-term seeds, you're gonna harvest it earlier, but you're gonna stop harvesting earlier too.
Baadaye napiga simu hapo nimeingia kama chuma hapo na baada ya dakika 2 nikamwambia nitumie inga
But another problem is that most of the customers, because this is the commercial kind of thing, most of customers like long-term seeds, like the fruits from long-term seeds.
yana ndio 25 mimi nimwambia kama 23 haya. Anijala sasa tu. Anijala.
Why? It's just because they differ in their durability or strength.
Ulikuwa ndio 25.
You can say those short-term seeds, they produce fruits which can
Mimi mwambie shilingi ngapi 25 wewe. Basi baadaye akinipigia simu nitamwambia mchuma.
Mimi mwambie mchuma.
rot is within a short period of time.
Haya.
So no one is in need of getting lost by buying those short-term fruits from tomato. Just like they need this one. So farmers, they are supposed to choose in between, maybe to use short-term seed or long-term seed. I hope you gain something, guys. And I hope within this village I will learn lots of things, because it is a farming community. They depend more on farming activities rather than anything. That is what I see. But let me ask them if it is true. Inasemekana mnategemea sana mambo ya bustani, kilimo kwa ajili ya maisha.
Sana.
Okay.
Kilimo sana.
Already confirmed, guys. Okay. Ambacho ni kilimo cha bustani.
Kilimo cha bustani, kilimo cha mahindi, mbaazi, ufuta, korosho.
Mahindi, mbaazi, ufuta, korosho. Guys, this is the tunasema kitovu.
Ila sasa mbaazi, ufuta, korosho kwa mwaka mara moja.
Oh.
Na sasa hii hapa kwa mwaka unatoa hata mara tatu.
Swali ambalo nilisahau kuuliza. Vipi hii si kipindi cha mvua? Vipi kama kipindi ambacho ndo jua kali, hamna mvua, mnatumia njia gani kuhakikisha kwamba bustani zenu bado zinaendelea kuishi?
Tunamwagia, tuna visima tumechimba huko visima. Sababu
Kwa hiyo katika eneo hili kuna kisima.
tumechimbisha visima, kuna visima hapo, kuna kisima pale.
Let's go and see one. Guys, what I just did here is just like, this is the rain season. You can see there is a lot of water here from God. We say it's just like because of circulation here. But I asked him, what about those days when there is no rain? He told me they're gonna do watering activities, and by using wells, they dug wells for the garden. Yeah. Just like you can see this, guys, this is the well, help which will help them just to water the gardens over there. You can see it is not far from where the well is.
Ndio kipindi cha jua kali ndio tunachukua maji tunamwagia na makeni kwa watu tusiokuwa na uwezo sisi.
Okay, mnamwagia na makeni.
Waliokuwa na uwezo wewe ndo wanamwagia na mashine water pump.
Okay. Water pumps.
Chukua water pump na kuja unanyonya hapo maji hapo unamwagia
Okay.
unalipia. Sasa kama huna hela basi unachukua makeni unashika mkononi basi unajaza unapita kumwagia.
Sasa ungeenda kuchukua makende yale ukatoa example hapo.
Hiyo sawa. Okay, kwa hiyo kisima sasa mlivyokiacha hivyo hakina hatari kwa mtu ambaye hajui hawezi kuingia.
Hapa mara kwa mara mtu hawezi kuingia.
Wenyewe si wanaishi kwa tahadhari.
Kwa hiyo ni kirefu eh?
Ni kirefu baba, nazama mara mbili mara tatu.
Umezama?
Nazama mimi hata mara tatu mara ngapi nazama.
Ah,
Ni kirefu.
najua unazamia.
Kuzamia wapi?
Haya, kiingia nataka tuwaeleze watu chap chap kuhusiana na hii miti mandizi.
Eh.
Ulioniambia kwamba nataka mueleze kwamba nini faida yake na kwa nini zimeoteshwa staili hii.
Hizi ndizi.
Yeah, right now I'm gonna show you this kind ya huku. I'm gonna show you this one here. You can see there is a lot of banana here. We're gonna learn how they are just clustered into groups like this. They're gonna tell us why, guys. Nakata ndizi.
Napiga kwa maba.
Okay. Okay, tuambie, tuelezee kwa nini sasa zimekuwa katika makundi makubwa makubwa hivi hizi mandizi.
Hizi ndizi zimekaa katika makundi makundi kama hivi, huwa zinaenea kutegemeana na eneo jinsi lilivyo. Kwa hiyo unaweza ukapanda mche mmoja, kadri unavyotoa watoto, manake tayari unatembea kwenda eneo lingine kutoka pale ulipopanda. Kwa hiyo wanapanda hii midizi kwa mtindo huu kwa sababu ya kulinda mazingira ya mmomonyoko wa ardhi.
Okay. Yeah, guys, this is for just because they are grown into these clusters, just like for environmental preservation, you can say for preserving the soil from soil degradation. When water comes around here, it gonna disperse far there, and the water will not destruct the soil, as if they will come here and find the land is bare. So according to them, they told me it's just for preserving the soil and preventing soil erosion and land degradation. That is a technical kind of thing around here. Yeah, I hope you enjoy. This is about our village in Nkowe village, and they told us a lot of things concerning gardening. Also, wametuambia kijiji hiki kipindi cha mvua watu wanakufa na radi. Na pia kuna fisi. Chui wapo?
Sio sana, fisi ndo wanaongoza.
Hakuna. Fisi wapo.
Fisi wapo. Jana juu wamekamata nguruwe kwa uli.
Wamekula nguruwe? Fisi.
Ndio juzi kuamkia jana.
Oh my God.
Fisi hapa ndo wanaongoza.
Basi fisi wa kijiji hiki, so mimi ninavyofahamu fisi hawawezi kuwinda, eh? Au ni kwa sababu anamkuta tayari katulia hapo mnyama. Okay.
Wale wanakusudia kuja kuvunja mazizi. Wanakusudia kutoka huko machakani wanakuja kwenye miji kama hivi, sehemu unafuga mbuzi, unafuga nguruwe, wanakuja wanazunguka zizi afu wanabomoa afu wanachukua.
Wanachukua mnyama. Sasa ni fisi, fisi si anakula mizoga?
Hata wanyama wanashika kuku
Fisi anakamata kabisa.
Anakamata hadi wanyama.
kuku
Okay.
Na wanyama anayekamata yeye sana ni wa kufugwa.
Oh.
Ambao
sababu anakuta
Ambao
wametengenezwa.
wapo zizini
wametulia hapo.
Wametulia, anakuja anabomoa sehemu, anakamata, anatoka naye.
anakamata kirahisi, anakamata.
Oh my God, I got to know another thing here that in our village there is a hyena. They are in the, I can say, forests, in the shrubs over there. So on other times they come around here and just hunt the cattle at home, just like this one, this guy here told us it catches yesterday. It's hyena catches the pig, his pig from the home. Ulijisikiaje baada ya kukuta nguruwe yako imebebwa na fisi?
Nisikia uchungu kwa sababu nimechukua kwa muda mrefu, afu tena kuja kuchukua kirahisi.
Na mbinu gani sasa kuhakikisha kwamba hawasumbui tena ofisi?
Yaani pale kinachofanyika nini ni kuimarisha tu zizi, tukajenga zizi la kisasa ili akija yule asifanikishe chochote.
Okay guys, as you can see, kwa sababu because of hyena, livestock keepers wanapata shida, they got some problems. Just like I asked him what the strategies to keep the cattle safe from such kind of wild animals. He told me they're gonna prepare or just build a very strong a shield just for protecting the livestock, guys. Stay tuned with Eva. This is Eva TZA.
Hata
I'm here just to share with you worldwide ideas. This is in Nkowe village around Lindi region in a district known as Ruangwa district.
Don't pass my video without hit that subscribe button, like, share and comment. Till next time. Bye bye. Wageni watu wangu.
Haya, bye bye.
Bye bye. Karibu tena kwetu.
Karibu tena.
Karibu tena.
Na maeneo mengine.
You are just welcome to my channel. Just like, subscribe, like, share and comment. We really love you guys. Till next time. See you.
Okay, thanks a lot.
Okay. Mapapai popo. I can never get even enough, yani. I want to live, but I want to stay.
Anataka tena?